Hello, karibu katika channel yetu pendwa inayohusiana na masuala mazima ya blockchain technology pamoja na cryptocurrency, sarafu za kidigitali. Kwa siku ya leo tutaenda kuzungumzia mada inayohusiana na smart contract. Smart contract hichi ni kipengele kimojawapo katika blockchain technology, na pia kama mtu haufahamu kuhusiana na masuala ya blockchain technology, unaweza ukarudi nyuma kidogo kufuatilia video yetu ya kwanza kabisa kuiweka katika YouTube. Itakuelezea vizuri kabisa nini maana ya blockchain technology na vipengele vilivyomo ndani ya blockchain technology, ambacho kipengele mojawapo ni hichi cha smart contract. Fursa ndani ya smart contract. Kwa hiyo smart contract ni kitu gani? Ni mkataba au application zinazowekwa katika mfumo wa blockchain kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo ikishawekwa tunaanza kuzitumia. Sifa za smart contract kama tulivyoona ni mikataba. Sifa mojawapo tunasema zina sifa ya kujiendesha zenyewe, kwani zimewekwa ndani ya mfumo wa blockchain. Sifa ya pili, haziwezi kudukuliwa wala kusimamishwa ikiwashwa. Kwamba neno kudukuliwa kwa Kiingereza tunasema kuwa hacked, kwamba haiwezi kudukuliwa wala kusimamishwa ikiwa imeshawashwa, mfumo ukiwa umeshawashwa. Pia sifa nyingine ya tatu tunasema kwamba hazihitaji kampuni wala msimamizi, no third party. Kwamba tunaposema haihitaji kampuni, kuna yale makampuni unakuta yamefunguliwa, watu wana invest, wanaweka hela zao, mwisho wa siku hapati hata shilingi 100, unakuta yule mtu anakimbia na hela zake. Kwa hiyo kwenye smart contract hii haihusiani na masuala ya kampuni, wala haina kampuni wala msimamizi. Kila anayetumia pale anafaidika. Sifa ya nne, haziwezi kubadilishwa kamwe zikishawekwa kwenye blockchain. Kwamba haiwezi kubadilisha, kwamba kama kiingilio kilikuwa $5 amekiweka minimum, labda wabadilishe iwe minimum $20. Yaani hiyo haiwezi kuibadilisha tena akishakuwa umeweka hizo application kwenye blockchain technology za smart contract. Sifa kuu ya tano, zinatumiwa na mtu yoyote, hazina mipaka. Ili mradi tu uwe na simu yako, laptop yako, kompyuta yako iwe na internet, basi unaweza ukautumia huu mfumo wa smart contract. Na sifa kuu ya sita, hakuna ada ya uendeshaji, kwani kompyuta ndio inayoendesha mfumo automatic. Kuna ile kwamba kiingilio labda ni $5 au dola ngapi, huku hakuna kiingilio, kwamba kitu kinachoendesha huo mfumo ni kompyuta automatic. Sasa katika smart contract zipo nyingi, kulikuwa kuna Forsage, kwa sasa hivi tuna hii Metaforce smart contract. Hii Metaforce smart contract ilianza hivi karibuni Julai mwaka huu 2022, ambao ndo ilianza. Kwa hiyo tumeanza kutumia mfumo rasmi na kuanza kufaidika nao. Mimi tokea nimejiunga tayari nina faida. Tunasema sasa Metaforce Smart Contract ni nini? Hii ni application mojawapo ya smart contract ambayo imewekwa kwenye mfumo wa blockchain kwa lengo la kuchangiana na kuinuana kiuchumi. Kwa hiyo hapa lengo letu zima la kuposti hii video, kuandaa, ni kuelewa kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe kuingiza fedha zako kwa kutumia simu yako ya mkononi au kompyuta yako kirahisi kabisa. Pia tunasema hii ni sawa na ni kikoba cha kisasa cha mtandaoni na kinachotumia sarafu ya kidigitali katika kuchangiana. Kwa kitu kinachotumika ni sarafu ya kidigitali, kwamba uwe umejihusisha na masuala mazima ya kimtandao ili uweze kuweza kushiriki.
katika fursa hii. Kingine tunasema kwamba ni salama zaidi kwa kuwa hamna mtu anayeweza kupoteza hela zake. Katika mfumo huu wa smart contract ya Metaforce hauwezi kupoteza hela zako kwa sababu inatumia blockchain technology moja kwa moja. Kwa hiyo malipo yakishafanyika, ukishaingiza hela yako ukishapata faida inaingia moja kwa moja kwenye wallet yako. Kwa hiyo ikishaingia moja kwa moja kwenye wallet yako, digital wallet, una uwezo wa kutoa muda wowote unaotaka na hauwezi kukuta imepungua. Yaani yale uliyoyapata ndo hicho ndo kitakachoingia kwenye wallet yako. Pia haiathiriwi na kupanda na kushuka kwa sarafu za kidigitali, kwamba tunavyojua sarafu za kidigitali zina tabia ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeenda kuwekeza kwenye sarafu za kidigitali wakati zimepanda, afu zikishuka ukapata nini? Hasara. Lakini hii haihusiani na kupanda na kushuka kwa sarafu za kidigitali kwa sababu tunakuwa tunatumia sarafu ya kidigitali ambayo haibadiliki thamani. Yaani tunaziita ni stable coin. Kwamba stable coin ni kwamba ni sarafu ambayo ina thamani sawa na ya dola, haibadiliki kamwe. Kwa hiyo hapo labda utakuta tu ni rate ndio inabadilika 2300, 2400, 2000 ngapi, lakini haiathiriwi kupanda na kushuka kwa sarafu zingine. Pia tunasema mfumo unakuhitaji kushirikisha watu wasiopungua watatu ili uweze kutengeneza pesa na kufikia ndoto zako. Kwa hiyo ukishaingia katika mfumo bwana, unatakiwa kuelewa kwamba inakuhitaji wewe, inakugharimu wewe kutafuta watu watatu ambao wataingia chini yako. Ukiweza kutafuta zaidi, ina maana utaweza kuwasaidia na wenzako ambao utakuwa umewaingiza, sio mbaya. Unaruhusiwa kutafuta na watu wengi zaidi ya watatu, lakini minimum kabisa ni watu watatu ili uweze kuweza kuingiza faida yako uweze kuiona sasa katika mfumo wa smart contract. Then mahitaji ili uweze kushiriki kwenye Metaforce ya smart contract ya Metaforce. Cha kwanza inakubidi uwe na wallet ya kidigitali. Mfano mojawapo ya wallet ya kidigitali ambayo tunaitumia mara nyingi ni Trust Wallet. Unaidownload kutoka kwenye simu yako, kutoka kwenye Play Store, App Store, unaidownload, inaingia kwenye simu yako, unajisajili, then unakuwa tayari kwa kuitumia. Zipo wallet za aina nyingi, kwa hiyo ukihitaji sana kuzijua utatutafuta kupitia namba za simu zitakazokuwa zimewekwa hapa. Pia tunasema kwamba inakuhitaji uwe na sarafu ya DAI stablecoin, kwamba ukishakuwa na wallet yako sasa, kule kwenye wallet yako sasa ndo utanunua stablecoin. Tutakuelekeza namna ya kuweza kuzipata hizo stablecoin za stablecoin ya DAI. Tutaitumia stablecoin ya DAI ambayo ni ya Matic kuweza kutumia huu mfumo, maana huu mfumo inatumia network ya Matic. Kwa hiyo itakubidi uwe na stablecoin za Matic na pia uwe na Matic chache kwa ajili ya network fee. Yaani network fee unaweza toka na $1 tu ukafanya transaction zaidi ya 3. Pia ili uweze kutumia huu mfumo wa Metaforce ambao una level. Kwa hiyo katika huu mfumo pia unautumiaje, kunakuwa kuna levels za wewe kuweza kununua, alafu zitalipwa na wale watu watatu ambao utawaingiza wewe, watakulipa na zitaendelea kulipwa katika mzunguko kadri siku zinavyozidi kwenda na zidi jinsi watu wanavyozidi kuingia kwenye timu yenu. Kwa hiyo tunasema kuna levels kuanzia level ya kwanza hadi level ya 12. Utaanza kwa kufungua level ya kwanza, ambayo hiyo level ya kwanza inagharimu tu $5, yani $5 tu inagharimu. Na itakubidi uwe na Matic chache ambayo labda hata $1 ya Matic, ambayo hata ukifanya transaction moja bado dola hiyo yote haitaisha. Kufungua level ya pili inakuhitaji uwe na dola 10 uweze kununua hiyo level ya pili. Kuna level zaidi ya 12 kama nilivyosema. Ukitaka kuzifungua zote nitakuonyesha gharama zake. Na kila unapofungua level, ina maana wale wanaoingia ndo watakao kufanya uzidi kufaidika na mfumo na kuzidi kuona faida kubwa kwenye mfumo mzima wa Metaforce. Tunasema kwa maelezo zaidi ya kuhusiana na levels, namna ya kujiunga, namna ya Metaforce inavyoendelea kufanya kazi na kuweza kujisajili, unaweza kututafuta kupitia namba hiyo hapo ya simu. Hapa ngoja nikuonyeshe hizo levels. Okay, hizi hapa unazoziona ni levels. Kuna level ya kwanza mpaka level ya 12. Price hii ni kwamba utafungua kwa kutumia level ya kwanza mpaka level ya 12, inaonyesha price hapo, na pia profit utakayoipata katika mzunguko mzima ukiwa unaendelea kufanya kazi, kushughulika katika mfumo mzima wa Metaforce. Kwa hiyo hii ndio chart inayoonyesha prices, levels pamoja na profit per cycle. Jamani, kama unavyoona hapa ni baadhi ya watu, kama mfumo tokea uanze haujamaliza hata almost una wiki huenda. Lakini ukiangalia hapa kama hizi ni testimony tu za watu kwamba amefungua kwa dola 40 lakini mpaka sasa hivi ameshaingiza dola 600. Kwa hiyo ni mfumo ambao unaaminika na unalipa. Asikudanganye mtu kwamba haulipi, ila unalipa. Endapo ukishajiandikisha tu hakikisha pia unakuwa na watu wako watatu, then unaendelea. Hapa hivi kama ukiangalia ana partners chini yake, kuna partners 15, cycles 2, total level ni dola 600. Kwa hiyo
Okay, ngoja niingie kwenye akaunti yangu alafu tuone. Hii ndio akaunti yangu. Unaweza ukaimaki siku yote ambayo naelekeza. Hii ndio akaunti yangu. Nafikiri Metaforce ya saizi huwezi kuingia kwenye akaunti ya mtu tofauti na Force ilivyokuwa. Ukitizama hapa unaweza ukaona niko level ya ngapi? Niko level ya 8. Sawa, niko level ya 8 tayari. Na kuna malipo yameshaanza kuingia ya level 8 kama mnavyoona. Niko level ya 8. Kwa hiyo nimebakisha level ya 9, ya 10, ya 11 na ya 12. Na maana nikimaliza mpaka level ya 12, mkiona hizi level 4 zilizobaki, na maana nikimaliza ya 9, nikiingia ya 9, 10, 11, 12, maana yake jumla unakuwa umekusanya dola 146,000, zaidi ya milioni 350. Sasa tuanze kuangalia income kwenye level moja moja. Tuanze na level 1. Tuanze na level 1. Kama una calculator piga mahesabu. Hii ni level 1 ambayo inanunuliwa kwa dola 5. Sasa hii level nimenunua kwa dola 5. Njoo angalia sasa nilichopata dola ngapi? Dola ngapi? 145. Yaani hapo nimenunua level kwa dola 5. Haya, twende level 2. Twende level 2. Wale waliojiunga mkiingia kwenye account zenu nafikiri mtaona. Level 2 nimenunua kwa dola ngapi? Hii ni level 2. Dola 10. Nimetengeneza dola ngapi mpaka sasa hivi? 260. Yaani zaidi ya mara 26. Haya, twende level 3. Level 3. Level 3 nimenunua kwa dola ngapi? Level 3. Dola 20. Dai 20. Nimeshapata dola ngapi mpaka sasa hizi? 180. Twende level ya inayofuata ya 4. Twende level ya 4. Nimenunua kwa dola ngapi? 40. Lakini nimeshatengeneza dola ngapi? 600. Unaweza ukaona sio mchezo.
Hii ndio Metaforce. Yaani ukisikia fursa baba lao ndio hii. Boss, sorry kidogo. Ngoja tumalizie kwanza afu Mr. Mashavu nitakupigia. Twende level ya ngapi? Ya sita. Level ya sita. Tumenunua kwa dola ngapi? Tumenunua kwa dola 80. Tushapata dola ngapi? 1280. Piga mahesabu. Twende level ya saba. Level ya saba tumenunua kwa dola ngapi? 160. Tumepata dola ngapi mpaka sasa hivi? 640. Na hapo bado, yani hii sio kwamba ni maximum. Ndio maana mkiambiwa Metaforce kuna pesa, pesa ipo kweli. Twende level ya nane ambayo nimenunua, ndio level ya mwisho nilioishia mpaka sasa hivi, 320. Nimeshapata dola ngapi mpaka sasa hivi? 960. Ah, kumbe ni ya saba. Twende ya nane sasa. Piga mahesabu. Na leo ni siku ya pili.